Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Amujambo. Leo nimerejea tena nizungumze kuhusu habari ya kusimama imara. Sizungumzii kusimama imara na miguu yako, lakini nazungumzia kusimama imara kwa imani. Na nataka nisome waraka wa Wakorintho wa kwanza kifungu cha 10 mstari wa 12 hadi wa 13. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke. 13. Jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo la kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Tuombe. Mungu Baba yetu uishie milele, na kushukuru kwa kunipa nafasi hii ili niweze kuzungumza neno hili la kusimama kwa imani. Naomba Roho Mtakatifu aipeleke ujumbe kwa wale wanaostahili na anipe hekima na kukumbuka yale nastahili kuyazungumza. Na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi naomba. Amen. Wapendwa, kama nilivyosema, jaribu alikuwapata wale isipokuwa lile la kawaida la wanadamu. Wapendwa wangu, naongea kusimama kwa imani, sio kwa miguu. Na ukisoma kitabu cha Wagalatia 5 mstari wake wa kwanza, katika ungwana huo Kristo alituandika huru. Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Ndugu zangu, kuna kunaswa kwa utumwa kwenyewe kujipeleka katika dhambi. Mtu akivutwa na tamaa ya mwili wake mwenyewe anaenda na kutenda dhambi, kwa kuwa mwili wake anataka aufurahishe kwa kutenda dhambi hiyo. Lakini hatuwezi kusema kwamba anajaribiwa, ni yeye mwenyewe anajijaribu. Kwa mfano, uasherati hautokei ghafla, ni mtu enda utafuta afurahishe mwili wake. Unywaji wa pombe, mtu anaenda kutafuta anywe asikie raha ya kulewa. Na ikiwa ni kusema uongo, mtu anaongea uongo akisema ati ni kujiokoa, na sio kujiokoa, hiyo ni kusema uongo, afanye makosa akijua, na mambo mengine ATC na kuendelea. Mambo hayo ni ya kupenda. Na ukisoma Wakorintho wa kwanza 15 mstari wake 58, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi kutenda kazi ya Bwana siku zote. Na ukisoma kitabu cha Ufunuo kinasema hivi, Ufunuo 22 mstari wake 12, tazama naja upesi, na ujira wangu hu pamoja nami kulipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Nikimaliza nataka ujue wewe msikilizaji wangu, waraka wa Yakobo 1:12 yasema hivi: heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyewaahidia wampendao. Na ukisoma hapo nyuma mstari wa 10, kifungu cha kwanza mstari wa 14, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa zake, hujaribiwa na tamaa zake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa na kudanganywa. 15. Alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Mpendwa, maneno haya nayasema ili tuweze kuelewa vizuri ya kwamba majaribu alikuweza kuwapata nyinyi, lakini lile tu la kawaida hupata wanadamu, lakini kuna mambo ya kutenda dhambi ya kujipendea, huku mtu afurahishe mwili wake, sio kusema ametanganywa na shetani. Hapana. Una imani, simama imara wewe mwenyewe. Unajua kutenda dhambi ni mbaya, lakini kwa kuwa tamaa yako inakuvuta, unaweza kuenda kutenda ukisema ati ulijaribiwa, na sio kujaribiwa. Simama imara wapendwa, Yesu yuhaja na atalipa mtu kulingana na kazi yake jinsi ilivyo, ndio tutapata mishahara. Wapendwa, msitanganyike, Mungu hadhihakiwi. Usichoke na kutenda mema. Nifike hapo siku ya leo, na nina maswali huwa nikiuliza baada ya kuzungumza matatu. Swali la kwanza, mpendwa, unaniona na unanisikiliza. Je, wewe unaniona na unanisikiliza, ishamwamini Yesu Kristo akakupa uzima wa milele? Kama ni ndio, sawa, lakini kama bado, amini sasa. Nikiomba huo mwokovu pamoja nami. Swali la pili, je, wewe unaniona? Huenda ikawa uliamini na katika maisha haya ya ulimwengu huu ukaanguka kwenye dhambi na hujatubu. Ungama dhambi zako saa hii, nikiomba uwe umesamehewa, kwa kuwa neno lasema yeye ndio avutaye dhambi. Mungu asema mimi ndio nivutaye dhambi na sitazikumbuka tena. Na vile magharibi ilivyo mbali na mashariki, ndivyo zitakuwa dhambi zenu mkisiungama. Mpendwa, ungama kama hujaungama. Swali la tatu, je, wewe Mungu alipokuita alikupea kipawa gani cha kumfanyia kazi? Mimi ni mhubiri, huenda ikawa wewe ni mhubiri kama mimi, au una kipawa kingine. Ni nyingi vipawa hupeanwa na Roho Mtakatifu. Amewapea wengine wahubiri, wengine waimbaji, wengine wakamsifu Mungu vizuri, na hata pia wengine ni waombaji na wengine ni wakushauri watu, wonderful counselors. Sijui chako ni gani. Na kama sio hivyo, kuna kipawa kingine cha kutoa mali yako. Mpendwa, unaniona, pengine kama umeajiriwa unapata mshahara siku 30. Baada ya siku 30 unapata mshahara. Mungu alikupea kazi hiyo ili uweze kumtumikia, kwa sababu kuna wengi wanatafuta kazi na hawajapata, lakini wewe alikupea. Ni kwa ajili umtumikie na kile unatoa hapo. Wewe unafanya biashara, biashara yako imenawiri kwa kuwa Mungu amekubariki na hiyo. Watu wengi wangetaka kufanya na hawafaulu. Mpendwa, tumia mali yako ili uweze kumtumikia Mungu. Pengine utashindwa, utamtumikiaje?
Hebu nikushauri, nakwambia hivi, wakati unaona watu ndugu zako wakifanya kazi kanisani, zile kazi unaona wakifanya, fanya hiyo, hili ndio uweze kupata. Kwa maana Yesu Kristo kitabu cha Mathayo 6:19 asema hivi, msijiwekee utajiri wenu hapa duniani paharibikapo vitu na mwizi huvunja na kuiba, lakini mjiwekee utajiri mbinguni. Na hakuna njia ya kuenda ngazi ya kupanda huko mbinguni upeleke utajiri. Na sikiliza mashauri yangu, ni kushauri kama hujajua. Wale wahubiri wanasikia wanakuhubiria neno ukasikia umefaidika moyoni, pea hawa midomo yao ni posta ya kufikisha mbinguni. Sisi tunahubiri hapa duniani kwa niaba ya Kristo akiwa mbinguni, na kwa kuwa tunahubiri kwa niaba ya Kristo, ukipea wahubiri hawa wanahubiri maneno ya Kristo, hawa ni chombo cha kupeleka mbinguni. Wapee hawa na utazikuta huko wakati tu Yesu Kristo atakao kuja kuita kanisa lake na atunyakue tuwe pamoja naye pale mbinguni angani. Tutakaa pale miaka 7 tukipokea mishahara kulingana na kazi yetu tuliyotenda. Je, pengine labda unaweza kufikiria hujui. Huo ndio ukweli, na maandiko yasema hivi, Wagalatia 6 mstari wake 6 unasema, mwanafunzi wa lile neno na amupee mkufunzi wake vitu vyake nzuri, amushirikishe. Na kama uelewi na hiyo anasema, na Mungu hadhihakiwi, na usichoke na kutenda mema. Nakwambia maandiko mengine yako Wakorintho wa kwanza wa pili 10 na mstari wake sikumbuki kama ni 9, inasema hivi, mstari wa 13 na wa 14 inasema hivi, wale waliofanya kazi ya hekalu walikula hekaluni, na wale walifanya madhabahuni walikula madhabahuni, kwa kuwa wako na sehemu yao pale. Na Yesu akaamuru, mstari wa 14 inasema hivi, Yesu aliamuru wahubiri wa Injili, wanaohubiri Injili watakula kwa Injili hiyo, kwa maana mtendakazi anastahili ujira wake. Kwa hivyo ukipea hawa wamekubaliwa kula mali yako, si kwa kunyakua, lakini wapee kwa upendo, ili ujiwekee utajiri pale mbinguni pasioharibika kitu. Nafikiri mpaka hapo mahali nimefika, utachagua wewe mwenyewe. Sasa nataka niombe kwa ajili ya wale waliamini na wale waliungama dhambi zao, na wengine waliniuliza niwaombee. Tuombe pamoja. Mungu Baba yetu, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii, nimeongea neno lako Baba, na kuomba Roho Mtakatifu apeleke ujumbe kwa wale wanaostahili ili waweze kufaidika. Na wale waliniuliza ili niwaombee kwa shida walio nazo Baba, na kuomba ukutane na mahitaji yao. Mimi siyajui, lakini wanaamini nikiongea nawe utakutana na mahitaji yao na watakushukuru Baba. Hata wale wametubu na waombea, na wale waliamini wapokee. Na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi naomba, amen.